Wananchi katika mtaa wa Gimenya, kata ya Turwa, wilayani Tarime mkoani Mara wamempongeza mbunge wa jimbo la Tarime mjini Mheshimiwa Michael Kembaki kwa kuendelea kushirikiana nao katika kuchangia miradi ya maendeleo.
Ndani ya mtaa wa Gimenya siwezi kusema kiuongo uongo, tasema ukweli. Mheshimiwa mbunge ametusaidia sana mtaa huu wa Gimenya. Wananchi wa Gimenya mtambue hilo kwamba tunaye mbunge ambaye ni jembe, wakishirikiana na diwani na Chama cha Mapinduzi.
Wakizungumza na Nyamwaga Online TV wamesema kuwa mbunge huyo ameweza kuchangia milioni 10 kwa ajili ya kununua uwanja wa kujenga shule mpya ya sekondari katika mtaa wa Gimenya, kata ya Turwa.
Kwa hiyo mbunge wetu ni mtu wa vitendo.
Kwa muda mchache ndani ya kata ya Turwa, baada ya Michael Kembaki kuingia madarakani, vipo vitu vingi sana tumevipata, ni pamoja na eneo kubwa zaidi ya hekari 4 lililoko tuliosimama katika eneo hili.
Katika hali hiyo ndipo mwenyekiti wa mtaa huo wa Gimenya, Nashon Samo, akaguswa na kuweza kuahidi kutoa mchango wake ili kuunga mkono juhudi za wananchi pamoja na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Michael Kembaki.
Na mimi kama mwenyekiti wa mtaa wa Gimenya ninavyosema hivyo, kuanzia tarehe 30 wananchi wa Gimenya mtambue mimi niko tayari na nyinyi na siwezi kuwakwamisha. Nitamwaga tripu 5 za mawe hapa tarehe 30.
Chacha Marwa ari maarufu Chacha Msukuma ni diwani wa kata ya Turwa, anaeleza mipango iliyopo ili kuhakikisha wanafanikisha ujenzi wa shule hiyo.
Tuendelee kuwa na moyo kama huu tuliofanya mpaka kuhakikisha kwamba tunapata hili eneo. Tuwe na ushirikiano na hili eneo. Baada ya kuwa tumelipata sasa tunatakiwa libadilike ili liweze kuwa shule. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi tuhakikishe kwamba tunashirikiana kama tunavyoshirikiana siku zote ili tuweze kuhakikisha kwamba tunajenga shule katika eneo hili ili watoto wetu waweze kusoma. Kwa hiyo namshukuru sana mbunge, lakini pia nawashukuru wananchi, nashukuru wenye viti wa mitaa, na washukuru viongozi wote wa kata, wataalamu wetu, mtendaji wetu wa kata kuhakikisha kwamba tumefanikisha zoezi hili kununua eneo hili kwa faida ya wananchi wetu. Naomba.
Aidha, afisa elimu wa kata ya Turwa Bi Imani Buchafwe amewashukuru wananchi pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliofika katika uwanja huo na kuonyesha ushirikiano mkubwa uliopo kati ya wananchi na viongozi, jambo ambalo litasaidia kufikia maendeleo kusudiwa na kwa haraka.
Kwanza kabisa, awali ya yote nitoe shukrani kwa wakazi wa eneo la kata ya Turwa kwa ushirikiano wao na ndoto zao juu ya elimu kwa ajili ya watoto wao. Kitu kilichofanyika hapa jamani ni kitu kikubwa sana.
Kwa upande wake, katibu wa mbunge wa jimbo la Tarime mjini ndugu Elisha Samo amesema kuwa mbunge wa jimbo hilo alifika katika eneo hilo na kuhamasika kutokana na kuona wananchi wanavyoshiriki katika shughuli za maendeleo.
Kianzia kata ya Turwa, Mheshimiwa mbunge ameweza kuwezesha pale wananchi wa Turwa, mtaa wa Gimenya, katika ununuzi wa eneo la shule shilingi milioni 10 ambayo ameweza kuitoa ili wananchi wa kata ya Turwa wapate shule katika mtaa wa Gimenya. Na tulifika mahala pale tukatembelea eneo na mheshimiwa mwenyewe wakati wa ziara na viongozi wa kata ya Turwa na viongozi mbalimbali na viongozi wa chama kiwilaya, tukaliona lile eneo ni kubwa na linafaa.
Tutashukuru sana. Tulikuwa watoto wetu natoka na kwenda mbali sana, kwamba rebu kule senta kwa wadogo haiwezekani kabisa, watoto wanakwenda wanagongwa na gari huko, tunakwenda kuchukua maiti tunaleta hapa. Sasa afadhali ikiwa hapa karibu, basi inakuwa rahisi sasa. Watoto wanaingia hapa, anatoka nyumbani anakuja kunywa uji nyumbani, anakimbia kuja kufanya kazi yake. Nashukuru kwa mikono miwili kabisa, nasema Mungu ambariki sana.
Watoto wengi sana wamepata ajali ya kugongwa na magari na mapikipiki wakati wanaenda kwenye ile shule kutokana na umbali, wanavuka barabara.
Mimi naitwa Emmanuel Mtatiro Ikoi, ni mdogo wake na Mwita Ikohi. Sasa tulipopata taarifa kama familia kwamba hili eneo limepitishwa kwa vigezo vilivyoonekana linafaa, tulizungumza kama familia, naruhusiwa kuanza ujenzi. Waliruhusiwa jana ile ile baada ya mheshimiwa kuona ile fedha imeshaingia, aliwaruhusu kwamba wanaweza wakaendelea na ujenzi.
Nikiripoti kutoka katika mtaa huu wa Gimenya, kata ya Turwa, wilayani Tarime mkoani Mara, Colonel Mwegendao, Nyamwaga Online TV.